Naam, karibu tena mtazamaji.
Bila shaka na tuendelee na taarifa ambapo wakulima na wafanyabiashara wa miraa wanaitaka bunge la kitaifa kupitisha sheria itakayoondoa miraa miongoni mwa bidhaa zilizoratibiwa kuwa dawa za kulevya humu nchini.
Na wakulima hao wanasema kwamba kuwepo kwa kipengee cha sheria kinachoorodhesha miraa kwenye bidhaa hizo kimekuwa kizuizi kwa upanuzi wa soko la miraa na kumewaathiri wakulima na wafanyibiashara wa zao hilo wanaotizamia kupata soko nje ya nchi.
Wanachama wa muungano wa wakulima wa miraa kutoka kaunti ya Meru wamekashifu ripoti ya NACADA ambayo iliorodhesha miraa kama dawa za kulevya ilhali serikali inatambua miraa kama zao la kibiashara.
Mwaka wa 2016.
Watu wetu wanaenda kule nchi za nje kutafuta soko, kuna ile document mnaitiswa, lakini maajabu ni kwamba hata serikali wanasema kama serikali yenu inatambua hii miraa ni drug, sisi tutakubaliaje hii kitu ni halali? Kwa hivyo miraa sinda yake si soko. Hiyo mahali miraa iliingizwa kama drug imeaffect sisi kama wakulima wa miraa na wanabiashara kukosa soko nchi za nje.
Ukiangalia kama wale walisema miraa ni drugs, wakati tulifanya research ilifanywa Nairobi, kulisemekana miraa si drugs, haina madhara yote kwa mwanadamu, lakini watu wanakanda walisema ya kwamba ni wabunge watarudi bunge waende watoe hiyo kifungu liweko katika kuorodhesha miraa kwa drugs iweze kutoka, na wao pia watarekebisha hiyo maneno.
Sasa tunaomba Ruto, kwa maana yeye ndio rais na ni mtu anatambua miraa na ni mtu anajua miraa ni nini na anajali watu wa miraa. Tunamuomba tutafutie hiyo soko ili miraa yetu kama hii wakati wa mvua tunaenda kutupa chini ipate market, kama vile naona wanaenda kutafutia majani soko, wanatafutia kahawa, hata hii miraa yetu iende itafutiwe.
Na mtazamaji, wakati huo Rais William Ruto ameahidi miradi mbalimbali ya maendeleo.